Habari yako mshauri?
Mzuri mtawala.
Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri.
Sawa. Msimamo wangu uko pale pale. Sitaki kuona binti yangu akidondosha machozi mbele yangu.
Sawa mtawala. Wewe ndio mtawala wa ardhi yote ya Chiwale. Unalotaka linakuwa. Fanya maamuzi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa LUHIGILA.
LUHIGILA. Inaonekana ni boga jipya katika shamba langu. Mimi ni malkia nisiye na mfalme.
LUHIGILA, hata mimi nilikupenda toka siku ya kwanza tu nilipokuona uwanjani. Hakika una kipaji.
Asante sana.
Wewe ndio umekuwa mwanaume wa kwanza kwangu kukupenda. Je, una ndoto gani kwangu?
Usichokijua ni kwamba wewe ni mwanamke mrembo sana. Nimependa muonekano wako na tabia. Lengo langu nahitaji uwe mke wangu nikuoe.
LUHIGILA, ahadi zako ziwe za ukweli kwangu. Usiniache, nitapotea.
Nakupenda sana.
Pia.
Yaani
Mhm.
juzi nimefika kisimani, hakuja kwenda kule, hata sijakuta kitu chochote kile.
Mhm. Mhm. Shoga yangu sasa hivi kulikuwa kuna shida ya maji. Mimi kuna shida ya maji.
Na leo shoga, nasikia kuna mpira.
Utaenda? Shoga yangu, shoga yangu, barikia, barikia, shoga yangu, barikia, shoga yangu.
Hapo nikitoka hapa naenda kumwaga dada.
Habari zenu mabinti wa Chiwale.
Salama.
Shule yangu. Yaani kakaangu kapata mke mzuri. Tu, hakika wewe mwanamke sahihi wa kakaangu. Naingia katika familia bora.
Rose, najua umekuwa mdogo wangu. Kama kuna mtu anasumbua akili yako ni vizuri angefika hapa nyumbani. Sipende hayo mahusiano yenu yaishie chini ya miti.
Dada anaitwa LUHIGILA. Yeye ndio chaguo la moyo wangu.
LUHIGILA,
Naam.
karibu sana.
Asante sana.
LUHIGILA,
Naam.
una mpango gani na mdogo wangu?
Nahitaji kumuoa wewe mke wangu.
Najua wasichana wengi wanakosa vigelegele kwa kuianza mechi kabla ya ligi. Nisingependa hicho kitu kije kutokea.
Sawa. Japo najua ni vigumu sana kununua shamba bila kujua mipaka.
Naamini kabisa ulikotoka mpaka ukafika hapa ulishaliona hilo shamba na ndio maana umekuja kulizungumzia.
La mgambo likilia lina jambo. Vijana wote wa ardhi ya Chiwale mnahitajika kesho kwa mtawala. Atakayekosa hatua kali itachukuliwa dhidi yake. La mgambo, la mgambo likilia lina jambo. Vijana wote wa ardhi ya Chiwale mnahitajika kesho kwa mtawala. Hakuna kukosa mtu. Ukikosa hatua kali zitachukuliwa dhidi yako. La mgambo, la mgambo likilia lina jambo. Vijana wote wa ardhi ya Chiwale mnahitajika kesho kwa mtawala asubuhi mapema. Hakuna kukosa mtu. Ukikosa hatua kali itachukuliwa dhidi yako. Ukisikia hivyo nimemaliza.
Asanteni kwa kuja vijana wa Chiwale. Nimefurahi sana kwa kuitikia wito wangu. Ninaamini mmoja wenu katikati yenu atakuwa ni mtawala wa ardhi ya Chiwale. Nimefarijika sana kwa ujio wenu. Ni furaha iliyoje miongoni mwenu katikati yenu akitokea kuwa mtawala.
Ni faraja eh? Vizuri. Dora,
Abe mama.
njoo.
Babu mzee Odiego,
Mimi mjukuu wangu.
shikamoo.
Marahaba.
Nimefurahi sana kukutana na wewe, kwani nilikuwa nikielekea kwako. Na habari njema nataka kukuambia. Nataka kupata jiko.
Nataka kupata jiko? Ni nyumba ipi ambayo unaweza kupata jiko zuri?
Pale katika familia ya marehemu Mzee Nzunda. Nataka kumuoa mdogo wake na Agata.
Mjukuu wangu, mbona kama mfumba macho?
Una maana gani?
Wewe ni kijana mwenye thamani kubwa. Nikuulize, kivi unajisikiaje kama ungekuwa wewe ndio unamiliki ardhi hii yote ya Chiwale?
Nitawezaje?
Wewe ni kijana mwenye thamani kubwa, unahitajika katika familia ya mtawala. Fumbua macho, isaidie familia yako.
Babu, unamaanisha hutokuwepo kwenye harusi yangu mimi na Rosa?
Habari yako LUHIGILA?
Salama.
Mbona kama unijui? Mtawala alitisha vijana wote hapa kijijini, ila sijakuona ukitokea.
Ni kweli nilikuwa na kazi.
Ni mimi nilikuwa nakuhitaji. Nataka uniite mke nawe nikuite mume. Nakuomba LUHIGILA.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Najua wewe ni mwanamke mrembo kabisa ambaye unapaswa kuitwa hivyo. Hata mimi kuniambia hivyo naona kama nikekewa sana kwangu. Ila nasikitika kuambia kwamba nafasi hiyo tayari kuna mtu mwingine.
LUHIGILA. LUHIGILA.
Samahani.
Dora,
Abe mama.
njoo. Dora mwanangu, kinachokusumbua ninakijua. Mapenzi ni sumu kali sana yakiingia mwilini, na usipokuwa makini yanakugharimu. Hivi ni nani huyu ambaye anakutesa Dora wangu? Eh? Pole sana mwanangu, pole. Ila liache hili.
Heshima yako mtawala.
Mamako yuko wapi?
Yupo ndani. Mama!
Mama mtawala.
Mimi sipendi dharau katika ardhi yangu. Nimewaita vijana wote wa kijijini hapa waje kwangu. Kwa nini mwanao LUHIGILA hajafika?
LUHIGILA yuko wapi?
Sijui mama.
Naomba msamaha mtawala.
Akirudi mwanao mwambie ninamhitaji.
Mtawala, msamehe mwanangu.
Sasa hivi
Safi, niambie. LUHIGILA?
leo ndio hujapika kabisa?
Sijapika mahindi yenyewe ndo haya nayachambua sasa hivi. LUHIGILA ulienda wapi?
Enda huko kwenye mashamba huko.
Ila ngambo la jana kulisikia?
Tangazo gani?
Tangazo lile lililopigwa jana kwamba mnaitwa kwa mtawala vijana wote.
Lakini wengine si wameenda?
Sawa, wameenda, lakini mmehitajika vijana wote. Nashangaa wewe hujaenda kwa nini?
Hivi unatambua kwamba hapa mtawala alifika?
Ina maana amejua kama mimi sijaenda.
Alifika na amekuulizia. Alitambua kwamba wewe kule haujaenda.
Sikujua kama itakuwa hivyo. Lakini hata hivyo mimi sina faida sana kwa kijiji kwa sababu muda wote nitaondoka.
Unatafutia matatizo.
Sawa.
Agata,
Abe mtawala wa ardhi hii ya Chiwale.
nimepata taarifa kwamba ndugu yako anataka kuolewa, ni kweli?
Ni kweli mtawala.
Kwa nini mmevunja mila na desturi zetu? Mmechukua maamuzi bila kuja kunitaarifu.
Nisamehe mtawala.
Anataka kuolewa na nani?
Anataka kuolewa na kijana LUHIGILA.
LUHIGILA.
Ndiyo mtawala.
Agata, haoni kama mmekosea sana? LUHIGILA ni kijana mgeni, ajui mila na desturi zetu. Iliwapasa mumlete hapa nimwambie mila na desturi zetu ya ardhi yetu ya Chiwale, lakini nyinyi mmechukua majukumu tu bila kuniambia.
Nisamehe mtawala.
Uko tayari kuivunja ndoa?
Siko tayari mtawala.
Kwa hiyo uko tayari kuvunja mila na desturi zetu. Hauko tayari kuvunja ndoa, ila kuvunja mila na desturi zetu uko tayari.
Siko tayari kuvunja mila na desturi zetu.
Sasa kamwambie ndugu yako kwamba amevunja mila na desturi zetu.
Sawa mtawala, lakini nilikuwa naomba ndoa isivunjwe mtawala.
Nitalifikiria hilo.
Sawa.
Ah, Rosa.
Yes.
Hakika wewe ni mwanamke wa pekee kwangu. Unajua? Toka nimeanza kuwa na wewe najiona kabisa natakata.
Hata mimi naona kama ni bahati kubwa sana kuwa na wewe.
Kweli.
Wanakijiji wengi wanakutamani.
Unajua kama moyo umetulia, hata sura nayo inaonyesha. Kwa ishara zote zinaonyesha kabisa kwamba wewe ni mwanamke wa pekee kwangu.
Hata mimi naona kama vile bahati kuwa na wewe LUHIGILA.
Kabisa.
Najiona kama mwanamke wa kipekee sana.
Kweli.
Ndio.
Ina maana pale ulipokuwa unakataa unajirusharusha huku na kule, so mimi naenda sijui kutafuta kuni. Kumbe ulikuwa unataka eh?
Nilikuwa nataka lakini nisingeweza kuja tu moja kwa moja kwa Lukamba nakupenda sijui nini. Alafu sikujua kama kweli unamaanisha kweli.
Kiaje kuwa na mimi?
Najisikia furaha sana.
Nini? We Rosa wewe. Sasa nini? We mwanamke. Nini? Rosa, hebu niambie. Ni kitu gani? He? Nini? Rosa. Rosa. Sasa Rosa ni nini bwana? Rosa. Oh my God. Rosa. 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 Unaniacha na nani mimi Rosa? Unataka nikaseme nini kwenu mimi? Rosa, kwa nini unaniacha na ukiwa mwenyewe mimi? Rosa nini jamani mimi unaniacha na nani? Rosa, nataka nikaseme nini nyumbani kwenu mimi? Mimi Rosa! Rosa! Rosa, amka tuende. Amka tuende Rosa. Mimi nalala. Rosa. Ah, naongea peke yangu naondoka. Ondoka. Rosa. Nakuacha. Nakuacha. Uyo, nakuacha. Bye, bye. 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 Nakuacha. Ah.
Pita karibia na shamba lako. Nikasikia kama kuna mzozo fulani kuhusiana na mambo ya mipaka. Ilikuwaje kwani?
Shoga yako na shoga yangu. Yaani tuliopakana na gubu. Unajua na gubu? Na wakati pale kila mtu ana mpaka wake. Na pale mwenye shamba siku ambayo nimeenda kununua tuliitwa pale wote na tukaambiwa kwamba wewe mwisho wako hapa na wewe mwisho wako, lakini nashangaa mpaka leo nataka upande wangu.
Ndio. Vipi tena, mbona unatutisha sana sasa hizi?
Sasa hivi jamani, nina jambo moja la kusikitisha sana.
Jambo gani hilo?
Mdogo wako nimekuta amefariki pale chini.
Mdogo wangu mimi?
Ndio Rosa.
Rosa wewe, mdogo wangu mimi Rosa?
Nimemkuta amekufa hapo chini.
Hapana. Rosa! Rosa mdogo wangu. Rosa, Rosa. Na nani?
Wewe Karuigira. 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 Hebu amka basi umalizie kula. Amka basi, amka.
Oh.
Amka.
Oh. Oh.
Inuka mara moja basi. Amka. Kula. Kula basi kidogo, kula kidogo kidogo.
Kula, kula.
Kula kidogo, usikie?
Kula, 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 kula. Kula, kula.
Kula kidogo usikie. Tamu eh? Hebu kwanza bwana kula kwanza. Kula.
Dada. Iyo.
Iyo. Aya kula. Aya polisi hao.
Polisi.
Haya kula chakula malizia. Haya malizia chakula. Ukija ukila maliza tu ukamate.
Dada. Iyo. Mama, iyo.
Maliza nikakuogeshe. Basi tulia basi, eh? Hebu kwanza. Nitaenda kusemea kwa polisi. Nitaenda kusemea kwa polisi. Kaa kwanza utulie ule. Sasa angalia unavua nguo. Ah. Hebu tulia kwanza. Polisi.
Polisi. Wanakuja.
Wanakamata watu wasiokula.
Kula. Naisha hiki.
Mbona imekuwa ndivyo sivyo? Matarajio yangu mimi kumpata LUHIGILA. Sasa amekuwa kichaa mama yangu.
Dora mwanangu, wewe ni binti yangu wa pekee. Ninachokifanya ninakijua. Usiwe na wasiwasi. Utatimiza malengo yako.
Naomba unisaidie mama yangu. Bado nampenda LUHIGILA.
Sawa mwanangu.
Rosa! Rosa, Rosa, Rosa! Iyo, amama, iyo, amama, iyo. We, toka. Umia, umia mimi hapa, umia. Ah, ah. Kuletea chakula na mimi nataka kulala, tulale wote. Rosa. Rosa, Rosa, amka bwana ule, nimekuletea chakula mke wangu, mimi nakupendaje? Amka yo. Huo ni mpewe na dada kuletee. Nikuletee ile peke yangu. Ah, ndio. Ah, kaweka matope, kaweka kila kitu. Kikupi kikupi, kula kula kula, kwenda wapi? Ah, taviacha ntaacha huu ugenda kupiga nao usoni, wewe mpumbavu, na kupiga nao usoni utakuwa umeumbuka umevimba kama chapati. Baby, mke wangu, mke wangu, huyo mke wangu, mke wangu, natoka. Mimi nakupenda sana, nakupenda sana, sitaki uende mbali. Ah, sasa uko wapi? Ah.
Anapoputa basi wewe.
Tutakutana kesho stendi ya mabasi.
Afu ndo unaputa. Mimi naelewa. Mimi sielewi sasa.
Ama
Kufutua.
kulia, kushoto, luka huko kulia, kulia, kushoto.
Adale.
Niachie basi, niachie. Hebu kwanza. Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Shika.
Adale. Adale.
Sawa, twende nyumbani, twende nyumbani. Twende nyumbani.
Taki.
Twende. Mama anakuita. Ndio, sawa sawa. Haya, twende.
Adale. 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 Adale.
Mama anakuita.
Mama.
Anakuita.
Mama.
Eh, anakuita mama. Nenda basi. Nenda, nakuta sasa hivi. Nenda.
Bye.
Haya, bye.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.
Wewe kaka yako ndio yuko vile. Kawaida tu. Pole sana. Sawa.
Pole, mimi mwenyewe naumia sana. Najua.
Ulizoea kuchezea vyeupe, hivi ni vyekundu, vimekuchafua. Mimi ndiyo malkia wa ardhi ya Chiwale. Huwezi kunisumbua, wewe ni mtoto mdogo sana. Na hapa ndipo kwenye makazi yako ya milele. Utaishi hapa siku zote mpaka mwisho wa uhai wako.
Ah, shetani mkubwa wewe. Kumbe uko hapa eh? Yaani wewe unanipa mimi shida, napata shida, nashindwa kuishi na mpenzi wangu vizuri kisa wewe. Shetani, hebu toka, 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 toka. Hebu toka, toka. Unajifanya ujielewe. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka. Toka, toka. Mshenzi kweli. Napata shida mimi, nashindwa kuishi na mpenzi wangu vizuri kisa wewe. Aya, twende huko. Twende. Huku ndo utakoishi sasa, sio kule.
Habari za saizi mtawala wa Chiwale.
Salama.
Mtawala, mimi nimekuja. Mwanangu anapata shida sana. Naomba unisaidie. Yeye pekee ndo namtegemea. Hakuna mwingine wa kunisaidia zaidi ya wewe, mtawala wa Chiwale.
Utaki. Mama, huyo mama, huyo. Taki. Taki.
Maliki. Iyo, iyo. Mama, kunulia gari.
Habari yako mshauri?
Mzuri mtawala.
Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri.
Sawa. Msimamo wangu uko pale pale. Sitaki kuona binti yangu akidondosha machozi mbele yangu.
Sawa mtawala. Wewe ndio mtawala wa ardhi yote ya Chiwale. Unalotaka linakuwa. Fanya maamuzi.
We dada, umepatwa na nini eh? Eti we dada, una matatizo gani? Na umepatwa na nini? Umepatwa na nini we dada? Kimekusibu nini eh? Eti una tatizo gani? Hem, twende. Inuka twende. Twende.
Habari za saizi mtawala wa Chiwale?
Salama.
Mtawala, mimi nimekuja kukuambia, nimekuja kuleta shukrani zangu. Mwanangu ameshapona. Ila na sijui nikulipe nini.
Nahitaji mwanao amuoe binti yangu.
Sawa, mtawala wa Chiwale.
Shailila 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 shailila, baharini kuna jini shailila. Angau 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 angau, baharini kuna jini angau.
Nani kamwita mwalimu? Nani kamwita mwalimu?
Ni mimi hapa bibi.
Umemwita mwalimu aje kufanya nini?
Nilikuta bibi ili unisaidie.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa naomba unisaidie huyu binti apone arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ulikuwa unaniita nikusaidie huyu binti apone arudi kwenye hali yake ya kawaida eh?
Ndiyo bibi.
Lakini mbona huyu mwenyewe msukule?
Msukule?
Huyu ni msukule.
Msukule kibibi bibi?
Huyu ni msukule. Huyu ni msukule. Kamchukua wapi?
Kiukweli bibi, mimi msichana nimemwokota tu.
Ulimuokota wapi?
Unasema nilimkuta amekaa, nikaamua kumsaidia na kwenda kuishi naye nyumbani. Nimekaa naye kama siku tatu hivi. Nikajua labda hali yake itabadilika, lakini naona ndo hivi hivi. Na ndio maana nikaamua nimchukue nije nimlete hapa ili unisaidie bibi.
Basi huyu hapa tutakusaidia, atarudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini atarudi taratibu taratibu mpaka akili zitamjia eh?
Sawa bibi, nitashukuru.
Baharini kuna jini
Nora, kitu gani ambacho umedhamiria kwangu?
Ni jambo jema tu. Usijali. Karibu sana kwenye falme yetu.
Macho yangu sasa yanaona kwa ufasaha urembo wako na uzuri wako ulionao. Kiukweli najisikia sasa kuita mke.
Nafurahi kusikia hivyo. LUHIGILA, nafurahi sana kuwa karibu na wewe. Pia nakupenda sana. Naomba usiniumize.
Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kusimama na kutetea hisia zao kwa kuzungumza ukweli kama wewe ulivyo. Hakika unapaswa kuwa mtoto wa mtawala. Nakupenda sana.
Nashukuru, nakupenda pia.
Pole sana. Najua umekutana na mitihani mingi sana. Lakini vile vile ningependa kujua unaitwa nani, unaishi wapi, wazazi wako. Ningependa sana kulifahamu hilo.
Hapa nilipo sijui kitu chochote kile. Yaani hata mimi nashangaa. Unavyosema sijui umenitoa huko wapi. Unavyoniambia kwa nilikuwa sijui mtu wa ajabu. Nahisi kama ni kitu cha uongo sana ninachokisikia hapa mbele yangu.
Kiukweli nimekuta katika mazingira ya ajabu sana. Nimekukuta umevaa mavazi meupe, sijui umepakwa paka kwa nini usoni, yaani haueleweki kiukweli.
Yaani kiukweli ulikuwa ni kiumbe fulani wa kutisha sana.
Unanitisha?
Hapana, ukweli uko hivyo. Nikakuchukua nikaenda kupatia matibabu.
Nakushukuru.
Haina haja kunishukuru, sababu sisi sote ni binadamu. Na kitu kingine, ina maana mimi nikisema nikuache hapa sasa hivi, unaweza kufika nyumbani?
Kwa sababu sikumbuki kitu chochote kile. Nyie ndo ndugu zangu. Sina mahali pengine popote pa kwenda.
Pole sana kwa kweli. Samahani, lakini unajua nini? Wewe ni msichana mrembo sana ambaye unaweza ukawavutia wanaume wote hapa kijijini. Labda nikuombe kitu.
Ndio naweza kuniomba.
Nilikuwa naomba uwe mke wangu.
Mmependeza sana. Nafahamu mnajua nilichowaitia. Hivi karibuni ninamuoza binti yangu. Nawategemea nyinyi ni waandalizi wa shughuli hii. Shughuli hii nyinyi ndio mtakuwa waandalizi wakuu. Sawa? Na mkienda majumbani mwenu mkawataarifu na wazazi wenu kwamba mtawala ameagiza hivi karibuni kutakuwa na shughuli ya binti yake. Kwa hiyo wote ninawahitaji hapa. Lakini nyinyi ndio mtakuwa waandalizi wakuu wa shughuli hii. Tumeelewana? Ninaomba msiniangushe. Tumeelewana? Mnaweza mkaenda. Binti yangu,
Abe mama.
ninajiona ni mtu mwenye furaha sana.
Hata mimi pia mama, najiona nina furaha sana tena sana, najisikia raha sana moyoni mwangu.
Karibuni sana wanaardhi ya Chiwale na hata wale wa vijiji jirani. Nimefurahi sana leo kwa kuja kwenu. Na furaha hii imetokana kwa kumuoza binti yangu Dora. Dora amepata mume LUHIGILA. Mume huyu ndiye ambaye atakuwa ni mrisi wa kiti changu pale mimi nitapoacha madaraka. Karibuni sana, tusherehekee kwa pamoja. Kwangu ni furaha iliyoje kwa binti yangu leo kuolewa.
Rudia! Umenisaliti!
Wewe Rosa, Rosa!